مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا Allah وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله Allah بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل على Muhammad وعلى آل Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على Muhammad وعلى آل Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب Allah تعالى، وخير الهدي هدي Muhammad صلى Allah عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Katika mlango wa 36, babu al-infaq ala al-iyal, kwenye kitabu Riyadhu Salihin, tumesoma hadithi tatu katika mlango huu, na inshallah tutaondokea kwenye hadithi ya 4. Al-infaq ala al-iyal, mlango nambari 36 kwenye vitabu. Tokea tumeanza kitabu cha Riyadhu Salihin tuko kwenye mlango wa 36. Kati ya milango yake 182 tuko mlango wa 36. Hadithi ya 4 ya mlango huu tunaipokea wa an Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu, kutokana na sahaba bwana Sa'd ibn Abi Waqqas, Mwenyezi Mungu amuiradhi, ahadul asharati almubashirin bil janna. Anayetusimulia hadithi hii ni mmoja kati ya watu 10 waliobashiriwa pepo ya Mwenyezi Mungu na mtume wa Mwenyezi Mungu wakiwa hai wenyewe bado hawajafa. Fi hadithihi tawil, anasimulia Saad katika hadithi yake refu, alladhi qaddamnahu, hadithi hiyo ambayo tumekwisha kuitanguliza kuitaja ndani ya kitabu hichi, fi awwali alkitabi, katika mwanzo wa kitabu kwenye babul ikhlasi wa ihdari niyya, mlango wa mwanzo kabisa wa ikhlas ilikuweko hadithi hiyo kwa urefu wake ilikuja. Fi babi niyya, katika mlango wa kutakasa nia ya Muislamu. Lakini hapa kwa ufupi ni kwamba kwa kulinganisha na hii maudhui ya babul infaqi ala al-iyal, mlango wa kutumia mtu juu ya watoto wake au wale waliomlazimu kuwaendesha. Anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Sa'd ibn Abi Waqqas anasema hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu, qala lahu, alimwambia yeye, wa innaka lan tunfiqa nafaqatan, hakika yako Saadi hutatoa chochote kile cha kukitoa. Wa innaka lan tunfiqa nafaqatan, na hakika Saadi hutotoa chochote cha kukitoa, tabtaghi biha wajha Allahi, ikawa nia yako wewe ni kutafuta au kutaraji kwa kitu hicho unachokitoa kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Ikiwa nia ni hiyo, hutotoa cha kukitoa illa ujirta biha, isipokuwa utalipwa wewe malipo rasmi kwa kitu hicho. Mtume akamwongezea maneno akamwambia, hatta ma taj'alu fi Mraatika, mpaka kile utakachokijalia ndani ya kinywa cha mkeo katika riziki za halali unazopeleka nyumbani ukamlisha mkeo na wanao, basi vile vile wewe unapata malipo, hasa kama utaweka katika jambo hilo kwamba niandikiwe thawabu. Bali hata kama hujaweka chochote, madhali wewe ni wajibu wako kufanya vile, basi naam, malipo yanakwenda. Na ukiweka wewe kwamba upate thawabu kwa jambo lile, naam, katika mambo ya mubah, katika mambo ya halali, ukiweka nia kwamba nipate thawabu ndani ya jambo hili, unapata thawabu nyingi sana. Inakuwa ni katika namna ya kufanya ibada vile vile. Maneno haya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Saad bin Abi Waqasi ili kumjibu maombi yake aliyoomba ya kwamba mimi na mtoto wangu mmoja tu wa kike kunirithi kwa wakati huu, na maradhi haya mimi ashfaitu alaihi almaut, natarajia kwamba siponi tena. Na kumbe alipona akainuka na akaishi katika zama za Sayyidina Abubakar Siddiqi, akaja akaishi mpaka katika zama za Sayyidina Umar. Aliishi sana Saad, lakini mwenyewe akitazamia maradhi yale kwamba hatopona tena. Mtume alipokwenda kumkagua, basi alimaliza pale pale haja zake zote, maombi yake yote. Akamwambia Bwana Mtume, mimi ni mwenye mali nyingi na hakuna kunirithi isipokuwa mwanangu wa kike mmoja tu. Ninachouliza kwa maombi, ninaomba naweza kuhusia mimi thuluthi mbili za mali yangu zikenda katika mambo ya khairati, nikaacha wakfu, na thuluthi moja iliyobaki akarithi mwanangu mwanamke. Mtume akamkatalia akamwambia, la, hapana, thuluthi mbili ni nyingi kuzihusia katika mambo ya ibadati, mambo ya khairati, na ukamwacha mrithi wako anapata kitu kidogo. Saad akalilia tena hali akasema, basi nusu yake je kama nitaiwacha fi sabilillahi, na nusu nyingine chukue mwanangu. Mtume akakataa vile vile, hata nusu vile vile nyingi. Saadi akasema tena fathuluthu, basi thuluthi moja. Mtume alikubali akamwambia, athuluthu wathuluthu kathirun au kabirun, ni thuluthi moja niliyokukubalia Saadi ufanye katika mambo ya khairati, na thuluthi mbili lazima arithi mrithi wako. Na hii thuluthi ni nyingi au ni kubwa, mtu kama atateremka chini ya thuluthi moja itakuwa bora zaidi, ndio uchamgu zaidi kuhusia mali yake itumike katika mambo ya kheri, na awache warithi wake wapate kitu kingi zaidi, ndio uchamgu zaidi. Kisha Mtume akamwambia Saadi, usije ukaona kwamba umepewa kitu kidogo uache fi sabilillahi, na kwamba mali yako nyingi arithi mrithi. Wewe pengine kwenye moyo wako utajikunja uone, ah, kitu hichi tu, kitu hichi tu. Ni kwamba lan tunfika nafaqatan, hutotoa wewe Saadi chochote cha kukitoa, tabtaghi biha wajha Allahi, ikawa wewe unataraji kwa kitu hicho kupata radha Mwenyezi Mungu, illa ujirta biha, hapana shaka isipokuwa utalipwa ujira wewe ndani yake kwa kitu hicho. Hatta ma taj'alu fi mraatika, mpaka kile unachokijalia daima siku zote hizi ndani ya kinywa cha mkeo, wewe unapata thawabu. Matendo yote yaliyokuwa ya halali ukiyafanya kwa watu wako waliokulazimu unapata thawabu nyingi, kama utapopata dhambi pindi mambo yale ukiyapeleka kwengine kusikostahiki, kwa kukidhi matamanio yako ya nafsi. Kama utatoa kitu kile ukawape watu ambao hawahusiki, labda kwa sababu ya kukidhi matamanio yako ya kiwiliwili tu, anasa zako, au unakitoa lakini unaowapa si wenye kuhitajia, ili kwa sababu nafsi yako tu unajikurubisha kwao wapate kukupenda, wakujue, wakusifu. Kwa kuwa utapata thawabu ukitekeleza kwa watu wako, basi kinyume chake ni kupata dhambi kama utakwenda kukipeleka pale pengine. Alhadithu muttafaqun alayhi, hadithi imewafikiwa kupokelewa kwake na maimamu wawili Bukhari na Muslim. Huu ni mlango al-infaqu ala al-iyali. Hapa panasisitizwa hata kwa Saad ibn Abi Waqasi Aliyetaka kuhusia mali yake thuluthi mbili nzima yende fi sabilillahi, Mtume anamkatalia, hutopata thawabu nyingi zaidi kwa jambo hilo, si kheri hiyo. Hata nusu ya mali si kheri kuipeleka katika fi sabilillahi, kuiachia wakfu si kheri, bali kheri zaidi ni kuwaacha warithi wako wako katika hali nzuri. Katika maneno ambayo Mtume alimwambia Saadi siku hiyo, alimwambia vile vile, innaka ya Saadu in taraka warathataka aghniyaa, iwapo utawaacha warithi wako ni watu matajiri wana hali nzuri, kwa kitu ambacho cha mirathi umewachia wewe, khairun laka, ni bora kwako Saadi, min an tadharahum alatan, kuliko kuwaacha warithi wako hohe hahe, maskini sana, yatakafafuna nnasa, wanapita wakiwanyoshea watu majiani kwa kuwaomba nipe nipe. Utakuwa hukufanya jambo la kukupatia thawabu kama utawaacha warithi wako wanaomba na mali yako umeiandika au umeihusia iende fi sabilillahi. Pengine mwenyewe utaona kwamba kufanya hivyo ni bora, kumbe si bora, unaangamia. Lazima warithi wako wapate kitu kingi zaidi. Madhali mrithi wako ni Muislamu. Ama ikiwa mrithi wako si Muislamu, hana haki ya kukurithi wewe, kwa sharti awe ni Muislamu. Afada alhadithu, hadithi hii imetupatia faida zifuatazo. Kwanza, husulul ajri wa thawabu, kupatikana malipo na thawabu, binafaqati ala zawjati, kwa mtu mume kutumia mali yake juu ya mkewe. Kwa hakika ndani yake mnapatikana thawabu nyingi. Hajafanya ibada ya sala mtu hapo, hajafanya ibada ya funga hapo, hajatoa zaka hapo, hajaenda kuhiji, bali yeye atekeleza wajibu wake kumpelekea chakula mkewe. Ndani yake mna thawabu nyingi anazipata yeye, kwa sababu kwanza amelazimika kumlisha. Kwa kuwa amelazimika, lolote la wajibu ukilifanya unapata thawabu zaidi, lolote lilokuwa la wajibu. Kinyume chake, jambo lilokuwa la wajibu ukiliacha ukaenda kinyume, unapata dhambi kubwa. Na kwa hivyo mume amewajibika kumlisha mkewe. Akitekeleza amri ya Mwenyezi Mungu ile anapata thawabu. Husulul ajri wa thawabi, kupatikana malipo na thawabu, binafaqati ala zauja, kwa matumizi juu ya mke. Wa in kana fi muqabili listimtai biha, hata kama ni katika upande wa kustarehe naye mwanamke yule, hata kama ni katika kukidhi matamanio yake ya nafsi yake mwanamme, basi kama atayakidhi matamanio yale kwa yule mkewe wa halali yake, basi hata katika kufanya hivyo vile vile yeye anapata thawabu. Wachilia mbali kumlisha, kumpa chakula, kumvika na kumweka pazuri, bali hata kukidhi yeye mwenyewe haja yake ya matamanio, anajifurahisha, anafurahi, anastarehe, ndani yake mna thawabu mle, kwa kuwa ametenda na mkewe. Kama atapata dhambi ikiwa atapeleka matamanio yale pala pengine pale pakuwa si mkewe. Kwa nini? Lianna almubahati, kwa sababu mambo yote yaliyokuwa mubah, mubah ni mambo ambayo yamejuzu, ni halali. Lianna almubahati binniyati saliha, kwa sababu mambo yote yaliyokuwa ya halali yanayofaa kufanywa na Muislamu ikiwa yatatendwa kwa nia njema, bila ya shaka tantakilu ila darajati taati, huondoka katika mubahati yakenda katika daraja za taa, ikawa mtu anafanya utiifu mkubwa kwa Mola wake. Huondoka katika mambo ya mubahati yakenda katika daraja nyingine kabisa. Inatakiwa mtu anapopeleka chakula nyumbani awe anaweka nia yake njema kabisa kwamba huu ni wajibu wangu, nafanya wajibu wangu, e Mola wangu niandikie thawabu kamili kwa mambo haya, juhudi yangu ndo hii mie, nilichokipata ndo hichi mimi, na kwenda kula na mke wangu na wanangu, sitaki makubwa mimi, nakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa kitu hichi. Basi naam, malipo yanakwenda makubwa mno, kwa sharti kitu chenyewe kiwe ni cha halalan tayyiba, halali kizuri kabisa, kisiwe ndani yake kimechanganyika na haram. Kikichanganyika na haram haitoandikwa ndani yake thawabu yoyote ile, ila atapata madhara tu.
Hiyo ilikuwa hadithi ya nne. Tunaendelea na hadithi ya tano katika babu al-infaqi ala al-iyal. Hadithi ya tano, wa an Abi Mas'ud al-Badri radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na kutokana na Abi Mas'ud al-Badri radhiyallahu anhu anasimulia kutokana na mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwamba mtume kasema, idha anfaqa ar-rajulu ala ahlihi nafaqatan, wakati anapotumia mtu mwanamme juu ya mkewe au watu wake. Neno ahli hutumika kwa mke na kwa watu wa nyumbani vile vile, lakini mara nyingi huwa ahli humhusu zaidi yule mke. Idha anfaqa ar-rajul, wakati ametumia mtu, wakati ametoa mtu, ala ahlihi, juu ya mkewe au juu ya watu wake wa nyumbani, nafaqatan, chochote kile alichokitoa japo kwa kidogo tu, yahtasibuha, ikawa yeye mwenyewe ameona kwamba hii ni ibada yangu, amesoma na anaelewa, ameweka nia njema ndani yake, ameweka nia ya kufanya amali. Yahtasibuha, yani anataraji kupata malipo kwa Mola wake, hata kama ni fungu la embe kalichukua marikiti analipeleka nyumbani, chochote kile, hata kama ni matofaa, ameona kwamba niwapelekee nyumbani zawadi watoto wangu na mke wangu akafurahi na anapenda kupokea zawadi yangu mimi, hata kama ni kitu hicho chochote kile. Na huku anamuomba Mola wake, ya Rabbi, hizi ndio juhudi zangu, sina kitu kikubwa sana cha kufanya mimi, juhudi zangu ni hichi, ni cha halali nimekipata kwa jasho langu, napeleka nyumbani kwangu, sasa wanangu akafurahi. Mtume anasema fahiya lahu sadaqa, basi kitu hicho kwake yeye huandikiwa kwamba ametoa sadaka, hata kama amewalisha watu wake waliomlazimu. Alhadithu muttafaqun alayhi. Na aliposema yahtasibuha, neno hili linakusudiwa yaksidu biha wajha Allahi. Ihtisab ni kukusudia kwa kufanya hilo alilolifanya ridhaa ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndo anakuwa mtu muhtasib, kama katika kauli nyingi zimekuja kwenye Qur'ani na kwenye hadithi za Mtume sahihi. Man, kwa mfano, man qama ramadhanan imanan wahtisaban, atakayesimama mwezi wa Ramadhani kufanya ibada, miongoni mwa ibadati ikiwa kuswali, kutazama wagonjwa, kusomesha, kusimamia mambo ya haki, alimradi amesimama kufanya jambo la kheri, hali ya kuwa yeye mwenyewe kwanza amemwamini Mwenyezi Mungu, halafu liko tamko hili wahtisaban. Ihtisab yaksidu biha wajha Allahi, iwe anakusudia kwa jambo hilo kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Hamna kitu chengine katika moyo wake, hamna uchafu unaopita kwamba labda watu wanione au nipate pato la kidunia au nisikike kwa walio mbali baada ya kuonekana na walio karibu, nisikike kwa walio, kikipita kitu kama hicho kwenye moyo basi kimeharibu. Sharti iwe imanan wa ihtisaban. Ihtisaban yaksidu biha wajha Allahi wa taqarruba ilayhi, ni mtu kukusudia jambo lake analolifanya la ibada kupata radhi za Mwenyezi Mungu na kujikurubisha kwake, wa taqarruba ilayhi, na kujikurubisha kwake Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo maana ya yahtasibuha, hali ya kuwa anataraji kupata malipo kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu amekusudia yeye kupata radhi za Mwenyezi Mungu na kujikurubisha kwake. Fahiya lahu sadaka, basi kitu hicho kwake yeye kitaandikwa kwamba ametoa sadaka. Wadhalika, na yamekuwa hayo lima fihi min adai lwajib, kwa sababu ndani yake imepatikana jambo la kutekeleza wajibu. Ule ulikuwa ni wajibu wake, na wakati wowote mtu akielewa kwamba jambo kadhaa kadhaa ni wajibu wangu, basi kufanya wajibu maana yake ni kupata thawabu nyingi sana. Mwenyezi Mungu anasema kwenye hadithi al-Qudusi al-Jalil, wama taqarraba ilayya abdi bishay'in mimma aftaradtuhu alayhi, hajapatapo kujikurubisha mja wangu kwangu mimi kuliko pale anapolitenda jambo ambalo mimi nimemlazimisha kulifanya.
Amejikurubisha kwangu sana, amekubali kwamba mimi ni Mungu wake, ameelewa wajibu wake na yumo kwenye kunitii, amefahamu kwamba jambo kadha ni lazima, ikiwemo ndani yake kumlisha mkewe, kuwalisha wanawe, kwa kuwa ni wajibu, na kafahamu kuwa ni wajibu, yumo kwenye kutekeleza wajibu, bila shaka anapata malipo mengi, ni ibada kwake. Kama ambavyo kama atauacha wajibu huu, amtupe mkewe, awatupe wanawe, hawaulizi kheri wala shari, hawana mawasiliano naye, kwa hakika pale mwanamme anakuwa yumo kwenye laana ya Mwenyezi Mungu kubwa mno. Na akitaka kuhisabu hasa na kutaka kujua huku kuharibikiwa kwangu nimeharibikiwa wapi, basi wallahi alazim, kuharibikiwa kukubwa ni mtu kumdharau mkewe, asimjali, kuwadharau wanawe, na pengine amefikwa na maafa duniani, ameangamia, lakini angalau mawasiliano na mkewe na wanawe yawepo, angalau watu wake wa nyumbani wajue tu kwamba mwenzetu yupo, yuko hai mzima, lakini mambo yamemharibikia. Kila wakati anawasiliana nao na anawapa kusubiri, anawasubirisha, na inshallah mambo yakikaa sawa mtaniona, nitasaidia, kuliko pale alipokuwa amekata kabisa na mambo yake Mwenyezi Mungu atamkatia vile vile. Hivyo ndio Mwenyezi Mungu alipoumba arshi, alipoumba kila kitu, vilikuweko vitu kule mbinguni kwenye arshi, kikiwemo kitu ambacho kiitwacho rahim. Arrahim yani ukoo, familia, jamii. Ukoo ukaambiwa na Mwenyezi Mungu, hebu sema, takallam. Wewe ukoo kama utaambiwa useme, utasema nini wewe? Arrahim, jamii, familia, ukoo ukasema, man wasalani wasalahu Allahu, mwenye kuungana na mimi Mwenyezi Mungu atamuunganisha. Wa man qata'ani qata'ahu Allahu, na mwenye kunikata mimi Mwenyezi Mungu atamkata, kwa maana atamharibia yake. Atatafuta sababu kwa nini mambo yangu hayendi. Kumbe kuna watu yeye amekuwa amewajibishwa kuwatizama, amewatupa, amewadharau, ameshughulika na nafsi yake tu, hakuna hata mawasiliano. Kwa hakika Mwenyezi Mungu humkatia yake, haiendi vile vile. Siri kubwa ya mafanikio ni mtu kuungana na watu wake waliomlazimu, na wasipate kitu kikubwa sana hao watu wake, ule ule umaskini wake, basi wanapata angalau lugha nzuri, wanapata angalau kuungana naye katika hali zote za furaha, za msiba. Inatosha kwamba yameungana nao. Si lazima awe mtu anajipata sana kwamba anawapelekea sana, ni kwamba hawapati shari kwake na kwamba wanapata salama na furaha, japokuwa lugha nzuri tu. Hiyo ilikuwa ni hadithi ya tano. Kwa hakika ilikuwa kama ni ziada tu kutokana na hadithi iliyoacha nyuma, kwa hivyo hata haikuwekewa faida nyingi zilizopatikana katika hadithi hii, kwa sababu tayari faida hizo zishatajwa nyuma. Hadithi ya sita katika babu al-infaqi ala al-iyal, tunapokea kutoka kwa sahaba wa ana Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma qala, kutokana na Abdullah ibn Amr ibn al-As, radha Mwenyezi Mungu ziwendee wote wawili, mtu na mwanawe, kwa kuwa ni masahaba wa Mtume, wote walikuwa ni Waislamu katika zama za Mtume. Qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu juu yake na amani pia, amesema kafa bilmar'i ithma, inatosha kwa mtu kwamba ameingia dhambini, katika dhambi kubwa, akbar kabair, na iwe hana dhambi yoyote anayoifanya, kavuka kila pahala, lakini akiwa nalo hili ambalo twalitaja sasa, basi inatosha kwamba yeye amefanya dhambi ya kumtia motoni. Hiyo yatosha kuwa ni dhambi kubwa sana. Kavuka kila pahala, khamsa salawati yeye, saumu anafunga, zaka anatoa, anafanya kila kitu, na amejiepusha na mambo chungu nzima. Hayumo kwenye zinaa, hayumo kwenye ulevi, hayumo kwenye kamari, hayumo kwenye kushirikisha, hayumo kwenye kula riba, hayumo kwenye kusema uongo, hayumo katika mambo yoyote. Lakini kafa bilmar'i ithman, inatosha kabisa kabisa kwa mtu kuwa yeye amechuma dhambi kubwa. Maneno haya kafa bilmar'i ithman, maanahu Yakfihi ithmu tadyi'i iyalihi, inamtosha yeye dhambi ya kule kuwapoteza akawadharau na kuwadhalilisha wanawe au watu waliomlazimu kuwaendesha. Yatosha dhambi kubwa hiyo, kwa sababu waja wa Mwenyezi Mungu al-iyali wale inakuwa kama ni watoto wa Mungu, na wewe kama uliowakilishwa kuwatizama watoto wake. Mwenyezi Mungu lam yalid wa lam yulad, lakini anatumia katika hadithi kudusi ya kwamba wale ni iyal, alfuqarau iyali, mafakiri ni aila yangu. Aila ni katika jamii ambayo yeye Mwenyezi Mungu amewajibika kuiendesha, akamwakilisha mmoja katika mja wake awe ni baba watoto. Niendeshee aila yangu hii, si wako, ni viumbe wa Mwenyezi Mungu wale. Hakutoa mtu mchango wowote katika uumbaji kwamba yeye kasaidia, akaenda akachukua udongo wa kinamu huko Kizingo, akaenda akafanya kazi na yeye vile vile ya kuweka sawa mdomo huko tumboni, akaweka sawa pua, akaweka sawa, hakufanya chochote. Bali yeye kenda kwa matamanio yake ya nafsi, anashtukia riziki Mwenyezi Mungu amemtengenezea, kazaliwa mtoto anampenda, sura moja na yeye, hana kilema, safi kabisa. Alfuqarau iyali, mafakiri ni wanangu, ni aila yangu. Kwa hivyo niendesheeni aila zangu, na nyinyi nimekuwekeni kama ni mawakala, nimekuwakilisheni kunitizamia aila yangu. Kwa hivyo maneno haya, kafaa bilmar'i ithman yakfihi ithmu tadyi'i iyalihi, inamtosha yeye dhambi za kule kudhalilisha wale aila yake. Ai lau lam yakun, hapa maana yake lau lam yakun lahu ithmun, pindipo kwa huyo mja hakuna dhambi yoyote anayoifanya, amevuka katika kila dhambi. Hawezi kuvuka kwenye kila dhambi, madhali yeye si mtume. Msilile ana hili, hayuko kule, atakuweko huku. Uhodari wake wote wa kutenda jambo kadhaa kadhaa, jambo kadhaa kadhaa, mpungufu atakuwa. Uhodari wake wote wa kujiepusha na mijidhambi kadhaa kadhaa, kuna baadhi ya mambo atakuwa shetani anamuokota okota. Hodari sana shetani kumtizama mtu interest zake kwenye moyo zikoje, anazijua vizuri sana, na hodari sana wa kupamba interest zile mpaka mtu awe hana kizuizi. Wengine ni majasiri, huwezi kuwaingia hivi hivi, basi shetani huwaingia ndani ya ibada, mle ndani ya ibada na mwingia mle mle. Interest yake mtu ni kuabudu, basi ndani ya ibada shetani anaweka taswiri zake mwenyewe mpaka mtu anatoka nje ya ibada ya sunna anakwenda kwenye khurafati, na huku anaitakiri kwamba anafanya uchamungu mkubwa, kumbe shetani tayari kishampoteza. Ile ibada yake ile, kama atakuwa ibada anaifanya too much, na si ya fardhi, ni ya sunna, akaondosha wajibu wa mkewe, akaondosha wajibu wa wanawe, akaondosha wajibu wa wale ambao wanaishi nao, basi tayari shetani ameshamfanyia taswir, amempambia kama kwamba anaabudu sana, kumbe anaangamia. Na hivyo ndivyo Salmani Alfarisi alipomweka sawa rafiki yake au ndugu yake aliyepewa na Mtume Abu Dardai radhiyallahu anhuma, alimweka sawa kwa sababu shetani alikuwa tayari anapamba kwenye kifua chake Abu Dardai kumfanyisha kwamba anaabudu sana, kumbe alikuwa anakwenda nje ya mipaka. Maana mke ameonekana ndani ya nyumba yuko katika hali ya shaghala baghala, hata katika nyakati ambazo si nyakati za kuonekana kwamba yeye yuko busy jikoni na makanzu yale yale na kunuka moshi na hivi na yeye. Ziko nyakati maalum anakuwa yeye amestahiki hivyo, na ziko nyakati anataka kushakoga, kashajipamba, kajipura. Ilibidi Salmani al-Farisi amuulize, una nini mama wewe, mbona hivi? Alisema kweli yake ya kwamba nifanyeje, na ndugu yako hana haja na mimi, ameshughulika na ibada zaidi. Mara ngapi nimejitayarisha mimi, mara ngapi nimemfanyia mambo ya kumvutia, hata kidogo havutiki nayo. Kashughulika na kiamu laili, na mchana yeye anasaumu tu, mchana anafunga tu, na kwa hivyo usiku, mchana humpati na usiku humpati vile vile. Ilibidi Salmani al-Farisi amweke sawa Abu Dardai, maana shetani kwa hakika anafanya kazi overtime, hususan kwa wale ambao wanaonekana kwamba wamekaa katika laini nzuri, basi lazima atafanya kazi overtime kuwaingia mpaka kwenye ibada zao vile vile.
Maneno haya, lau lam yakun lahu alithmu, laiti kama mtu hana dhambi yoyote anayoifanya, illa hadha atafritu fi haqqi iyalihi, isipokuwa hili tu jambo la kupuuza yeye kuwatekelezea watoto wake na mkewe haki zao. Hili tu ndo alilonalo, hodari sana, khamsa salawati, hafanyi uovu wowote, lakini familia yake haina mawasiliano naye, na mke hakumpa talaka, bali yumo tu, karuka hapa, kasafiri hapa, kafanya hivi, huku watu hawajui kawaacha vipi, na wanasikitika, wanasema katutupa, kanitupa, kaniachia watoto, kaniachia hivi, na mimi siwezi kuadhirika, siwezi kuomba, siwezi kukashifiwa, kwa hivyo natafuna jongoo kwa meno hivyo hivyo, na mume naye hapa nilipo. Kwa hakika hii yatosha kabisa wachungwa aliyotupa kuwa nao, wakiwemo mke, watoto, ni wachungwa, vile ni vichungwa vyetu tumepewa. Mtu awe makini sana, asijakaamua jambo ovyo ovyo, afikiri sana anataka kulifanya kabla hajaanza kufanya kazi kadhaa, hajaanza kusafiri kadhaa, awe kwanza anatizama, hawa nawaachia vipi, hawa nitawasiliana nao vipi, hawa alionipa Mwenyezi Mungu kuwachunga hawa wana wajibu, mimi nina wajibu katika kutekelezea mambo yao hawa. Illa hadha tafrid, hana dhambi isipokuwa kupuuza huku, fi haqi iyalihi, katika haki ya watoto wake, yani aila yake. Basi naam, hata kama hana dhambi yoyote, kafahu, itamtosha yeye, fil muakhadha, kuchukuliwa katika adhabu, alaihi, juu yake, liidhamihi, kwa sababu ya ukubwa wa dhambi hii, inda Allahi taala, mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Hii yatosha kuwa dhambi kabisa kubwa kubwa mno, kubwa mno, mtu kujiingilia pahala kwenye restaurants akajitibu vizuri, ukipenda kwa lugha ya sasa akajichana, wanasema vijana, kajichana kajichana kajichana, lete supu, lete hichi, lete hichi, halafu kule nyumbani watu wanasikitika, hawana kitu, hawana kitu, wanasikitika, mambo hayaendi vizuri na hawawezi kuadhirika, wamekopa wii mpaka sasa hakwendeki tena kule kukopa, na mtu peke yake anajitibu peke yake tu, au kama atakwenda pahala pengine ni mke wake mwenyewe, na yeye kawajibika kumlisha, anakwenda pengine mwanamme na kijikate chake cha bofulo kimoja chake peke yake, kisha anauliza, mshapika chai hapa? Ya anataka kitoweo sasa. Hakupeleka sukari pale pahala, hakupeleka majani ya chai pale pahala, hakupeleka makaa ya kupikia pale pahala, anauliza chai. Na yule pale ambaye ni wajibu kumlisha hakumpelekea mkate wake, na yeye vile vile kenda na mkate wake mwenyewe peke yake. Ipo chai hapa jamani hapa. Kwa hakika hapa ni katika pahala pabaya, kiwango kibaya sana kafika Muislamu. Hii yatosha peke yake kuwa ni dhambi kubwa. Hata kama mtu yuko katika ibada kubwa sana na kajiepusha, hana ubaya wowote, kwa hakika anaweza kuwa safi kabisa, hasemi uongo, hazini, halewi, havuti bangi, hana unga, hasemi uongo, haliriba, hashirikishi. Lakini kafa bil mar'i ithman, kauli ya Mtume inasema kwamba inatosha kwa mtu kuwa amefanya dhambi kubwa kwa ili moja hili. Wa hadha yadullu, na hii inajulisha waziwazi ala hurmati ihmali sha'ni al-iyali, juu ya uharamu wa kupuuza jambo la aila. Aila ni familia, watu waliomlazimu mtu kuwaendesha, ndio huitwa al-iyal, aila. Wa adami nafakati alaihim, na kupuuza mtu akaacha kutoa matumizi hali ya kuwa uwezo anao, akawadharau, akawaacha ovyo na kwenda ovyo watu, hajali uniform za skuli wala kiatu chochote kile, hajali wanakula nini wala wanavaa nini. Yatosha mtu kuingia dhambini. Ibada zote anazozifanya zinaweza kukataliwa zikaonekana hazina maana kwa kosa hili tu, hili tu moja tu, al-iyal, aila, familia. Ukitaka kumridhisha Mwenyezi Mungu, shughulika na aila yako vizuri.
Ipende kuwa nao pamoja, taka kujua shida zao, wanapenda nini, wanatamani nini. Unaondoka hasa unawauliza hasa, leo hapa mtapenda kula nini? Ehe, we mwanangu unataka zawadi gani? We, naam, Mwenyezi Mungu yuko radhi na wewe, na utaona tu mijambo inavyokunjuka automatically, mijambo inavyokaa sawa, utastaajabu Mwenyezi Mungu anavyokuwekea sawa, kwa sababu kakupa vichungwa, kakupa viumbe vyake vyake mwenyewe. Akitaka Mwenyezi Mungu anaweza kuwalisha anavyotaka mwenyewe, lakini kakuweka wewe ni wakala wake, anakutizama utawafanya nini. Utajali kwamba hii ni zawadi kubwa amekupa Mwenyezi Mungu. Wengine hawana, wanatafuta kwa udi na uvumba, wanafika mpaka kufanyiwa mtihani, wanashirikisha kwa Mwenyezi Mungu, wanakwenda mizimni watu kuomba watoto, hawana kabisa, wampate hata mmoja. Wewe unao, wamekuja mpaka wengine unawaogopa, utawalisha nini? Unao tu, unao tu. Basi Mwenyezi Mungu anakupima, anakutizama, utakwenda nao vipi, utawapenda vipi, utawajali vipi, utaheshimu vipi haki ile ya Mwenyezi Mungu. Kafa bilmar'i ithman an yudayya man yaqutu, yatosha kwa mtu kuingia dhambini, an yudayya man yaqut, kumdhiisha akamdhoofisha yule ambaye yakutu, yeye ni wajibu kumpa chakula. Akale wapi? Ende wapi pengine? Kama huyo mke akafanye nini? Ina maana ende akafanye machafu nje, kama hakupewa na pale mbale hapa ambapo yeye kawajibika apewe. Kama hakupewa, ina maana kwamba anafunguliwa mlango sasa, na mtu pengine uwezo anao. Kafaa bil mar'i ithman ni maneno makubwa mazito kutoka kwenye kinywa cha Mtume. Neno kafa yatosha kabisa, usiwe na dhambi yoyote. Ikiwa utakuwa nayo hii tu, basi tayari inatosha kuwa ni mzigo mzito wa kuweza mtu kumtia motoni moja kwa moja, yaani kuonyesha ghadhabu za Mwenyezi Mungu zilivyo kwa wale aila mtu aliopewa akawa hawajali, hawabali, anajitibu mwenyewe, anajifurahisha, hakuna chochote ambacho nyumbani kinakwenda. Ukijitibu ukijifurahisha kwa mishkaki njiani, funga na mingine miwili mitatu, peleka nyumbani watu wakaonje. Nao binadamu ati, nao wana roho ati, kama ulivyovutiwa wewe njiani na harufu ile ikakupigilia, na wao ndio hivyo hivyo wanatamani hivyo hivyo, na wanafurahi, wanashukuru, wanakuombea Mungu sana kila unapotekelezea haki zao zile. Umekula pahala skirimu nzuri hivi, ghasia hivi, fanya mpango upeleke vile vile na watu wakaonje vile vile, sifanye peke yako. Yatosha mtu kuingia dhambini ikiwa atawadhiisha na kuwadhoofisha wale ambao yakut amewajibika kuwapa chakula. Alqut at-ta'amu yani. Hadithun sahih, hadithi hii ni sahihi. Rawahu Abu Daudi wa ghairuhu, wameisimulia maimamu Abu Daud na wengineo. Warawahu Muslimun fi sahihihi, na vile vile ameisimulia Imam Muslim katika sahihi yake. Hadithi nyingine imekuja kama hii bimaanahu, kwa maana hiyo hiyo. Qal, Mtume kasema katika hiyo riwaya ya Muslim, kafa bilmar'i ithman, inatosha kwa mtu kuingia dhambini, an yahbisa, kumzuilia, kumtekelezea wajibu wake, an yahbisa, kuzuia, amman yamliku kutahu, kwa yule ambaye anamiliki yeye chakula chake. Yahbisu, akazuia, amekuwa bakhili kwa wale ambao yeye ndio amewajibika kuwapa chakula. Ni katika moja ya dhambi kubwa mno. Inaweza kuwa kabisa sijida za mtu na rukuu zake zikawa zina maana. Yawezekana kabisa funga yake mtu ikawa haina maana. Atahadhari sana mtu na jambo hili. Haila nyumbani bwana, hususan katika siku tunazo kabiliana nazo kidogo hizo maadudati hizo, zina mtihani hizo. Arwahi zinafunga ndani ya majumba na wanapambana na siku za kiangazi, kaskazi, kirindanda, mate kifuani watu. Na mwanamke naye ndo kaachiliwa jiko na kwenda na kurudi kutwa, menya hichi, fanya hivi. Na huenda baadhi ya mahala watu wakaachiliwa mpaka madoo ya maji kwenye vichwa vile vile, kikiri kakara, na maguo ya mumewe vile vile kuyafua na pengine kuyapopotoa kwenye chano, pwa pwa pwa.
Halafu baadaye mwanamme nyumbani anapeleka shaghala baghala, mihogo isiyoiva, michungu. Ngoja usiku wewe anavoranda mwenyewe umo. Hapa kaagizia skirimu, hapa kaagizia soda, hapa kaagizia hichi, kule hachendi chochote. Kawaachia watu na mihogo ile isiyoiva, michungu. Na hali ya kuwa arwahi zimeingia kwenye siyamu, na kwenye siyamu mtu anakuwa na hali nyingine, roho yake huwa anatamani tamani kiburudishaji, angalau kutuliza kiu, yataka mtu afikiri barabara kwamba nina watu nyumbani. Hivi ninavyohisi mimi hivi uchungu wa saumu na kiu na njaa, ndivyo wanavyohisi watu wangu waliolazimu nyumbani. Na pengine wao nimewaachia mzigo wa kunifulia, wa kunipikia, wa kunipigia pasi, wa kufanyaje, wa kufanyaje, wa kutandika, wa kufagia. Pengine yeye bwana mkubwa yuko kwenye bao tu Ramadhani yote ile, hata msahafu ashiki, yuko kwenye karata tu Ramadhani yote ile. Na halafu amewadhalilisha, amewadharau, anajifurahisha kwa madafu huku jioni jioni, kisha kamata mawili kakumbatia pale, anangojea kipenga kilie tu. Nyumbani halikwenda hata dafu moja maskini. Mwanamke kapopotoa maguo, kapika, kamenya, katwanga. Mwezi wa Ramadhani katwanga, hana hata blender maskini, katwanga kwa mchi, kajaa malengelenge mkononi. Hakumbukwi hata kwa juisi hivi ya ukwaju. Na yeye ni binadamu. Hapa kwa hakika ni pahala pazito pazito mno. Maneno ya Mtume wa Mwenyezi Mungu ni magumu mno aliposema kafa, inatosha kabisa, hapataki dhambi nyingine yoyote, si ushirikina, si kuua, hapataki kuwa nayo. Hii peke yake yatosha kuwa ni mzigo mkubwa kabeba mtu. Aila zetu hizi tujitahidi sana kuungana nazo vizuri popote alipo mtu, aila yake bwana na umaskini wake alionao mtu, fikra zake zinakwenda na kurudi kwamba nina watu nyumbani. Haambiwe aibe, haambiwe anyang'anye, haambiwe aseme uongo, haambiwe apite akidhalilika na kuomba, la, kwa kuwa sababu yake nina watu nyumbani mimi na hivi na la. Anaambiwa umaskini wake ule kwa pato lake la halali, maana uwezo anao, anakuwa ni kwamba anajifurahisha yeye majiani, uwezo anao. Sambusa anakula 3, 4, 5, 7, kule hata moja haiendi, peke yake anakula. Saib, awakumbuke nyumbani vile vile, akitamani chicken chips na wengine na wachukulie hata hizo plain chips vile vile, hiyo chicken asitie inshallah, awapelekee plain tu basi, ajaze pale makabiji pale na hivi, kawadanganya na wanashukuru na wao vile vile wanatamani. Hamna hata kipande cha kuku, hamna, haidhuru. Lakini mambo ya kujitibu mtu peke yake huko, halafu nyumbani akumbuki kitu, kwa hakika kafa bil mar'i ithman. Na wale watu wanawaona wenzi wao, wanameza mate, wanatamani na uwezo upo. Huenda mtu kiamu laili yake ikawa haina maana, funga yake ikawa haina maana, kwa sababu ya jambo gani? An yahbisa amman yamliku qutahu, kumzuilia yule ambaye yeye kamiliki chakula chake. Ende wapi? Kwa baba yake na mama yake ndo washatolewa kule, hayuko tena, yuko kwenye miliki ya mume hivi sasa. Anataka kwenda kwao hivyo, lakini mpaka ruksa ya mumewe, na mume hampi ruksa. Na kwao pengine kuzuri hivyo, kwao pengine kuzuri, mafriji yamejaa kila aina ya vinywaji na kila kitu, lakini hana uhuru huo. Sasa hivi yeye ni miliki ya mume, la, lakini mume khabithi, bakhili, hatoi, haendeshi nyumba vizuri. Hili jambo kwa hakika kafa bilmar'i ithman, lamtosha mtu kuingia dhambini. An yahbisa amman yamliku kutahu. Maneno haya amman yamliku, yani an rahimihi, kutokana na familia yake, aila yake ile. Yamliku kutahu ni aila yake. Waman huwa mukallafun bil infaqi alayhi, na hapa anaingia kila aliyelazimika yeye kumwendesha na kumlisha, hata kama ni mtumishi wa nyumba, ende akali wapi na pale ndipo wamemchukua kwa huko bara, na yeye ni binadamu vile vile. Isije ikawa pale ni kumpagaza makazi tu, hana kipumziko hata kimoja. Umfikirie vile vile, huyu ana roho na anafunga naye, Muislamu maskini anatamani hivyo mambo mazuri mazuri hivyo, huyu Unamjali kwa askirimu, unamjali kwa juice, unamjali kwa mishikaki, kwa katlesi, kwa ghasia gani, unamkumbuka naye vile vile. Anapata kushukuru naye vile vile, anajua alhamdulillah, nimeingia katika jumba nzuri, watu wema sana hawa. Kuliko pale ataponyonga roho yake, da, anakula peke yao, anakula peke yao. Hakadha. Na kila aliyelazimika yeye kumlisha pale, hata kama ni mtumishi wake vile vile, naam, ameingia kwenye tamko la ayalihi, ni watu wake wa ndani waliomlazimu kuendesha. Wa adhanu liishai biidhnillahi tabaraka wa taala. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati. Hadith imetupatia hadithi hii vile vile faida zifuatazo. Ni kwamba hapa pana at-tarhib min at-taksiri fi al-infaqi ala man tajibu alayhi nafaqatuhu. Hapa pana kuhofishwa watu, wanatishwa, wanatiwa hofu, wanatiwa woga, tarhib, waogope, kwani kama hawakuogopa watakwenda kumkuta Mola wao ameghadhibika nao kwa jambo hili. Mapema Mwenyezi Mungu anawazindua, kama ulikuwa ndio mwenendo basi yataka mtu kidogo arudi nyuma, hususan katika kipindi ambacho tunakabiliana nacho baada ya siku mbili tatu hivi. Hicho kipindi hicho bwana, ile binafsi ya ile ibada yenyewe ya funga ile, basi ni mchanganyiko wa mambo ya kiroho na kiwiliwili. Fikra zake mtu anawafikiria watu wanyonge. Pale itapompata mtu kiu barabara, pale ndiyo barabara pa kufikiria, doh, mwanangu wa miaka 10 na kadhaa kadhaa ndo kwanza anaanza, yukoje sasa hivi? Mimi jitu zima nimefunga miaka na miaka, sasa hivi niko hali kama hii, yule mwanangu anaoanza sasa hivi yukoje sasa hivi? Na yule mama watoto niliomwacha nyumbani ambaye anafanya kazi nyingi, mimi nimekaa bukheri misikitini darasani tu bwana, na hali yangu iko hivi sasa hivi, ndemba kabisa, msafu ukamatiki, ukiukamata usingizi unakuja unakutoka msafu, mambo magumu. Na wakati ule zinakuja fikra za kutamani, halichojua tu, halichojua tu, na karibu ya kutwa jua dakika 10 bado kasoro pale. Angalia kwenye misikiti walipokaa wanaume. Mwingine ana sigareti yake na matchbox yake anaipiga piga hivi. Kitu cha kwanza kitakuwa ni hicho. Hamfikiri mtu yoyote wala hana kitu chochote. Na mwingine gilasi ya juisi keshaitia kabisa, kakaa nayo barazani pahala hivi, haidhuru kama itapoa potelea mbali. Na mwingine kahawa kishaambia tia kabisa, bado few minutes, dakika kidogo tu. Wakati yule kwa hakika mtu anakuwa na hali ngumu. Na mwingine dafu lake kishatengeneza vizuri, kisha likata pale mdomoni pa kunywea tayari. Kwa hakika ni siku ambazo Mwenyezi Mungu ametoa mtihani mkubwa, nafsi yake mtu anamuonjesha joto ya jiwe, anamuonjesha njaa na kiu. Basi pale fikra zake mtu za kiucha Mungu zinamjia pale, huyu asopata kitu yukoje huyu? Amfikirie mtu aliokuwa hana kitu, amfikirie kwanza yule aliyomwacha nyumbani, mkewe, wanawe na nani na nani, wote wale watakufikiriwa wale. Na hapo mtu ndipo atapomridhisha Mola wake kwa kutazama aila yake, na saumu yake inakuwa na weight, inakuwa nzito, inakuwa imepata radhi za Mwenyezi Mungu kwa sababu ya aila. Anawafurahisha mtu kwa mambo ya halali. Haambiwi afanye israfu, angalia vizuri, huambiwi ufanye israfu kufanya matumizi zaidi ya haja, la sivyo hivyo. Ni kwamba roho hutamani katika mwezi wa Ramadhani, na imeruhusiwa kutamani na ikapewa vitu vya halali vizuri, imeruhusiwa hivyo. Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadihi wat-tayyibati min arrizq. Muhammad, hebu uliza, nani kaharamisha mapambo ya Mwenyezi Mungu ambayo kayatoa wajipambie waja wake mwenyewe, na vyakula vizuri vizuri, faluda, pudding, custard, nani kaharamisha mambo hayo? Anaye ruksa mtu ya kutamani na uwezo kama upo atekelezewe. Kabisa kabisa, roho ya binadamu hiyo natamani, ruksa kabisa kabisa kutamani, na hapajaharamishwa.
Watayibati min arrizqi, na nzuri nzuri katika riziki. Qul, waambie Muhammadi, hiya lilladhina amanu fil hayati dunya, vyote hivyo ni vya wenyewe waumini hapa duniani, khalisatan yauma alqiyama, na vitakuja kuwa vyao peke yao siku ya Kiyama. Hapa duniani watachanganyika na makafiri pamoja na nani na nani na nani, lakini vitakuwa peke yao siku ya Kiyama. Dhalika min ayati llahi la'allahum yadhakkarun, hizi ni katika ishara za Mwenyezi Mungu akumbukwe kwa mazuri kama hayo kuwafanyia viumbe vyake ili watu wapate kukumbuka. Basi atarhib hapa pana kukhofishwa viumbe minatakasiri, wachilia mbali kuacha kabisa, hata kule kupunguza, akawa amewapunguzia mambo kidogo, hawatekelezei kamili na uwezo wanao, asipunguze mtu. Kawaida yake vile vile, sukari ikimalizika up to date, unga wa ngano ukitakiwa na hivi na hivi, hapana israfu, lakini up to date, mambo yanakwenda kwa mujibu wa uwezo wake alionao mtu. Anahakikisha aila yake ni kwamba haipapatiki, haipapariki, anaifurahisha. Unapofurahisha aila, kwa hakika umemfurahisha Mwenyezi Mungu mwenyewe, na inatosha kuingia dhambini kuwadhoofisha hawa wanyonge wa Mungu. Uende wapi? Na wewe ndio uliomiliki maisha yao. Fil infaqi, kupunguza, khofisho linakuja kwenye kupunguza. Fil infaqi, katika kuleta matumizi, ala man tajibu alaihi nafaqatuhu, juu ya yule ambaye yeye mtu amewajibika juu yake matumizi yake, yeye ndo mume, yeye ndo baba, yeye ndo alomiliki mtumishi yule. Sasa wende wakale wapi wale kama si yeye? Na uwezo wanao hawapi? Faida ya pili katika hadithi hii, masuliyatu almar'i ala iyalihi, masulia yani mambo yaliyowajibika juu ya mja kwa wale aila yake, wa arhamihi, na familia yake, yani ukoo wake, wa man huwa mukallafu bihim, na kila ambayo yeye kakalifishwa nao. Pengine hayupo pale nyumbani, lakini yuko huko mwanawe analelewa, kalazimika vile vile, lazima awatazame wale kule vile vile, hali zao, maisha yao, ndo kawaachia watoto, si mmoja si wawili, pengine awakumbuke, awajali kwamba Ramadhani hii wale watapata wapi chakula na masurufu mengine mbalimbali. Akili yake inapiga kule kwamba aha, mna mali yangu kule mimi, na wale wanaolea basi ndio wanastahiki zaidi kumtunza mtoto mzuri yule, wamtunze vizuri, basi wapelekewe vile vile na wao wanakumbukwa, tende, futari, tambi, kadhaa kadhaa, wasitupwe. Waman huwa mukallafun bil infaqi ala, na kila aliyelazimishwa yeye kumtolea matumizi. Kwa hakika hapa kuna hofu kubwa, Mtume anaihofisha kwa maksudi kwa maneno yake, kafaa bil mar'i ithman an yahbisa amman yamliku kutahu. Hiyo ilikuwa ni hadithi nambari 6, na tunaingia kwenye hadithi nambari 7 katika mlango wa 36, kitabu Riyadhus Salihina, babu al-infaqi ala al-iyal. Hadithi ya 7, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na kutoka kwa Abu Huraira Mwenyezi Mungu amwie radhi, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu, qala, amesema, ma min yaumin, hakuna siku hata moja, yusbihu al-ibadu fihi, ambayo waja wa Mwenyezi Mungu wanaipambazukia siku ile, wanaamka wakiwa ni wazima na afya. Hakuna siku yoyote ambayo waja wa Mwenyezi Mungu wanaipambazukia siku ile, ila isipokuwa malakani yanzilani, kuna malaika wawili huteremka katika ardhi. Fayaqulu ahaduhuma, husema mmoja wa malaika wawili wale, Allahumma, e Mwenyezi Mungu nakuomba. Dua ya malaika ni dua ambayo hakuna hivi wala hivi, ni kujibiwa tu moja kwa moja. Malaika kwa sababu wao la yaasuna Allah ma amaru, hawana dhambi ya kuifanya dua yao isipokelewe. Ni kwamba malaika wakiomba basi moja kwa moja Mwenyezi Mungu amewapa idhini wamuombe na anawapa tu. Malaika wakifanya istighfari kwa waja wa Mwenyezi Mungu walioko ardhini, wayastaghfiruna liman fil ardhi, basi naam, walioko ardhini wanapata msamaha kutokana na istighfari ya malaika. Na malaika akimtakia rehma mja wa Mwenyezi Mungu, naam, atazipata tu, atazipata tu. Na malaika wakighadhibika, wakianza kumlani mja wa Mwenyezi Mungu ardhini, hapa basi amelaanika.
Kaangamia. Basi ma min yaumin, hakuna siku yoyote, yusbihu alibadu fihi, wanaoipambazukia waja wa Mwenyezi Mungu siku hiyo, illa malakani yanzilani, isipokuwa malaika wawili huteremka. Fayaqulu ahaduhuma, akasema mmoja wao, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, ati munfikan khalafa. Dua ya malaika hiyo, mpe mwenye kutumia katika matumizi ya halali kwa aila yake nyumbani, mpe khalafa, mbadilishie, mpe kitu kizuri zaidi kuliko chokitoa. Malaika wanakuombea wewe kwa sababu ya aila yako nashughulika nayo. Basi kila ukitazama vizuri ukitumia, basi kuna dua ya malaika ya kwamba unaombewa upate zaidi wewe tena siku ya pili. Kumbe ukipata unawajali hawa, oh, huyu akupewa hasa, mpe tena, mpe tena, mbadilishie. Wayaqulu al-akharu, na malaika mwingine wa pili yeye anaomba kinyume na alivyoomba huyu wa mwanzo. Yeye anaombaje? Yeye husema Allahumma, ee Mwenyezi Mungu, ati, mpe, mumsikan, mwenye kuzuia, talafa, mpe kuharibikiwa, mpe kuondokewa, mpe kubomokewa, mpe kufilisika, mpe kila balaa. Talafan ni maharibiko. Hiyo ndiyo hatari tulionayo wanadamu. Na haya mambo kwa hakika yamejificha ficha, si aghlabu kuzungumzwa hivi kwa kina, yako chini sana. Si watu wengi ambayo huwatia kwenye nyoyo na kwenye akili zao kwa wanakwenda nayo na kurudi nayo, yamedharaulika sana. Aila nyumbani bwana, katika kitu cha kupata tabu nyumbani bwana, majumbani mna mambo humo, na utafaidi pale zinapokujia kesi nyingi, anakuja mtu anasikitika, analia. Hatari kubwa. Ama kweli nyumba kunga na makuti ya kuungaunga, majumbani mna mambo makubwa. Aila zinapata tabu sana, watu wanazitupa aila, watu hawafahamu ile siri ya mke, siri ya kuoa hawaijui. Mtu anaingia katika maharakati ya ndoa wakati hajui bado ule wajibu wake yeye, kama ni mume, kama ni baba watoto. Utaona harusi nyingi humu mwetu humu zimezoeleka mwezi kama wa Shaabani huu, acha. Kila kona unayopita, kila msikiti unaokwenda, kila Ijumaa ambayo itatokezea, basi Ijumaa ina harusi 50, 70, 30, hujui ende ipi. Kumbe mtu anaoa kwa kumpata mtu akumpikia uji basi. Kumbe wamemsukuma marafiki kule barazani, wamemshambulia mtu hii mpaka du, safari bwana, nitaoa. Kaambiwa maneno barazani kule, we huna kukupikia, we kapera wewe, safari usije kwangu kufutari, mimi sitaki tena. Kaona du, wewe unakula mikahawani wewe, namna kama hivi, mpaka ona do, nimpate kunipikia na mimi vile vile. Kwa lengo kama hilo halitoshi mtu kuingia katika mena ni katika mambo ya ndoa bwana, asiingie kwanza, aingie kwenye lesson, asome kwanza wajibu wake kama ni mume, yukoje, anatakiwa awe vipi. Sasa anaingia kwenye nusu ya dini yake. Sasa nusu ya dini iko katika mambo mengine ya ibadati, na akifika mtu kwenye ndoa, hiyo ni nusu ya pili. Sasa ukamilifu wa dini uko hapo sasa. Maana ya kuwa nusu ya pili, kuna mambo ya wajibati ndani yake mle kamil yamemlazimu mtu, na kabla ya kuoa alikuwa bado hakulazimika nayo, alipoingia kwenye ndoa akalazimika. Sasa kamtoa mtu kwao kwa wazee wake, sasa yeye ndo wajibu zaidi. Sasa anakaa naye kama ni yatima pale, anakaa naye ni hahe hohe, sasa ni yeye. Sasa akifanya mchezo hapa anaweza kumkuta Mwenyezi Mungu ghadban na mambo yake yote ya kidunia na haribika haribika haribika, kwa sababu ya ubakhili wake na nyumbani kwake mwenyewe. Ni mke wake mwenyewe, anafurahi naye, anastarehe naye, lakini mkono wake anaukunja kwake, na watoto wale ni wake mwenye, lakini anakunja vile vile nguvu zake zote, matumizi yake kwa wanawe. Basi mmoja katika malaika husema, Allahumma ati munfikan khalafa, mpe mwenye kutoa mali yake kwa aila yake mabadiliko ya riziki nyingine, mbadilishie, mpe kitu chingine badili yake. Wayaqulu al-akhar, na malaika mwingine husema, Allahumma a'ti mumsikan talafa, e Mwenyezi Mungu mpe mwenye kuzuia maharibiko, kufilisika, kuondokewa. Alhadithu muttafaqun alayhi. Afada alhadith, imetupatia faida hadithi hii. Kwanza, jawazu duai lilkarimi, inajuzu kabisa kuomba dua mtu kumwombea mtu karimu.
Ukimjua mtu karimu, hata kama hajakukirimu wewe bwana, unajua tu mwenendo wake kwamba anasaidia watu mayatima, maskini nyumbani kwake, na wale aila wale, kama ni mke naye vile vile ana nafasi ya kumwombea dua mumewe kwa sababu ya ukarimu alionao. Anashukuru kwamba yeye kapata mume mzuri, anamjali, hana ubakhili. Nyumba nyingine ngumu sana huko, yeye mwenyewe anajua majirani zake. Kwa hivyo awe na dua maalum kama waliofanya malaika hapa. Mtu karimu akikusaidia wewe au mwingine, msaada ule usipite hivi hivi. Mtume katika hadithi nyingine anasema, man sanaa bikum ma'rufan au man ata alaikum ma'rufan, mwenye kuleta juu yenu wema, fakafiuhu, mlipeni, msiuachie wema ukapita ovyo ovyo bila ya kulipwa, au badili yake ikawa fadhila za punda. Wema bwana Mwenyezi Mungu anaujali sana. Yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu mara nyingi kwenye Qur'an utakuta dhalika jazaa'ul muhsinin, hichi ndio kilipo cha watenda mazuri. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu anawapenda wafanyao mema. Yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu anajali wema, na kwa hivyo kataka wema usidharauliwe. Akifanya mtu wema wa namna yoyote ile, basi watu wamlipe. Mtume anasema fakafiuhu, mlipeni mfanyaji wema. Jalini wema aliokufanyieni, ujalini ule wema kwamba ni wema, na kama si yeye pengine mngelikuwa mko katika hali mbaya, imma kimatumizi au kiilmu au kinamna yoyote ile, pengine mngekuwa mko katika hali mbaya. Basi ule wema ujalini, utieni kwenye mezani. Fakafiuhu, mlipeni, na si lazima kumlipa mali na hivi na hivi. Fa in lam tajidu ma tukafiuhu, kama hamkukipata chochote cha kumlipa, basi Mtume anasema fad'u lahu, muombeeni kwa Mwenyezi Mungu dua nzuri.